Shabiki wa Simba, mama, habari yako?
Nzuri.
Mtoto nani mama?
Mimi naitwa Queen kutoka Dar es Salaam, lakini mgeni kutoka nchi tofauti na Tanzania,
Kutoka wapi? Ehe, wapi huko?
Uganda.
Uganda. Kutoka kushabikia timu yako ya Simba.
Napenda Simba sana tena sana,
Lakini mbona kama umepoa hivi?
sijapoa. Yaani naipenda Simba mpaka najisikia naumwa.
Tumeona umejichora chora huku fili.
Fili nampenda sana, napenda na Chama, napenda na Inonga, napenda wachezaji wengi wa Simba wako vizuri tu.
Lakini kwa ukiangalia kuanzia msimu mara mwisho kuifunga Yanga 2019 mpaka leo hamjaifunga. Hamuoni kama mnakuwa wanyonge?
Hatuna unyonge na Yanga hata kidogo. Wakienda juu dakika ndogo tunawatoa tunapandisha. Unaona, ndio maana tuna unyonge wala tunarombana Yanga. Yao ndio wanarombana sisi nao sisi. C'est simple comme bonjour. Tunawaona kawaida tu.
Wanasema kocha Mgunda wameshamfunga sana akiwa Coastal Union, sasa amekuja Simba.
Ule baba ameingia bala, mtoto wa Tanga ule. Hapafungwi mtu mpaka. Na leo bala.
Wenyewe wanasema kikosi chao kiko bora mama.
Leo mimi nakwambia cha kwetu ndio kimekoboleka sawa sawa. Ushaona mahindi kubeba kwenye mashini, hapa baki hata pumba moja, njoo Simba leo.
Mayele amekuwa akiwafunga sana Mayele.
Mayele tetema lishapungua. Wanajua kulitepetesha kidogo.
Lakini takwimu zake akiwa na nyinyi kila msimu anawafunga.
Alafu mimi nashangaa Mayele toka anaingia Tanzania anawafungia sana Yanga na Nabi, unaona? Lakini ukisikia kisikari yako alikuwa anamuongelea vibaya Nabi na Mayele, unasema Watanzania wana wema. Kani mimi unajua roho mbaya wanawake nishatoka.
Wewe mbona umejichora hivi? Mumeo akasiriki.
Mume wangu anapenda Simba mpaka ye bala alikuwa Yanga nikamtoa.
Kwa mume wako nani Simba?
So unajua mapenzi, mwanamke njoo genge la penzi ndani ya nyumba.
Sawa. Hamna leo. Ngapi ngapi mama?
Leo yani kwa neema ya Mwenyezi Mungu tutapiga mbili.
Mnapiga mbili hao. Sawa, nakushukuru sana.
Wakitoka na nyingi ni moja, saa moja wala wakosee namba. Juu tunaona mtoto Phil.
Wao jinsi wana Mayele, wana Faisal ambao wamefunga kwenye ngao kule Amoshi.
Paka nyepesi kukamata. Phil ngumu, nyama ngumu ile. Akikimbia, oh, ule mtoto balaa. Wanasema Mayele, ule balaa.
Wana Kisinda amekuja safari hii. Amewasumbua sana kipindi
Ule ni baba kiduku, ule ni mzee wa kutipuana tu za kuangushana chini, ule ana ujanja wote.
anajanja wote.
Ana Kisinda zake ni kuangushana chini, afu anakuwa hivi, anawahi mapema kuonesha kama endo anakosa.
Amekuwa akimsumbua Shabalala kule.
Tulikuwa tunamuona bwana mara nyingi uwanjani. Lakini sasa alikuwa anakutana na Morrison Ghana, ilikuwa inamtipua na yeye.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Sawa.
Dakika 90 tutazungumza naye kama mtafungwa. Endapo mtafungwa, mkifungwa unajisikiaje ukifungwa?
Waambie hao Yanga, waambie. Yaani kifunga ungekuwa unaelewa Kifaransa na naona sasa vile ni c'est simple comme bonjour. Juu si wote tunaenda kucheza nje. Walitoka na ndege Sudan na zero tena walitulia kwao. Na si kawaida tunafungwa kwetu, sio nchi za watu.
Lakini kufungwa na mtani nauma.
Yaani kufungwa ndani ya nchi za watu ndio inauma baba, hela ya ndege nyingi. Obo fungiwa kwenu. Oh.
Haya mama.